بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أيها المؤمنون العظام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخلفاء بعدي 12 كلهم من قريش، صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Muharram, ya mwezi mtukufu ambao ndio ulikuwa ni mwezi wa shahada ya Abu Abdullah al-Hussein katika ardhi ya Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile Waislamu ndani ya mwezi huu wanakumbuka msiba mkubwa wa mmoja katika wapiganaji wa Karbala ambaye ni al-Imamu Zainul Abidin, al-Imamu Sajjad alayhi salam. Al-Imamu Zainul Abidin ambaye shahada yake ni ndani ya wiki hii, bwana huyu ni rabi'u a'immati ahli albayt alayhimus salam, ni wanne katika maimamu wa ahlul bait. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya zilizopokewa ni Waislamu wote, wawe mashia na wawe masuni, ni riwaya za kwamba makhalifa, maimamu, mawasii baada ya Mtume ni 12. Hizi ni riwaya, hizi ni hadithi ambazo sunnatan wa shi'atan wamezipokea ndani ya vitabu vyao. Ukisoma Sahihu Muslim, babu nasi tabi'un liquraish, au kitabu al-Imarat na Sahihu al-Bukhari, utazipata hadithi zimejaa ya kwamba makhalifa baada ya Mtume ni 12. Na vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna havikutosheka tu na kutaja ya kwamba makhalifa ni 12, bali vimewataja na majina yao ya kwamba wa kwanza ni fulani, wa pili ni fulani, mpaka wa 12 ni fulani. Ama kuto kujulikana na kuto kufuatwa kwa wasiokuwa mashia inarudi katika masala ya siasa na masala ya mabadiliko na mambo na matokeo. Na katika majawabu au katika maswali ambayo jawabu lake linapatikana tu kwa mashia na kwa wafuasi wa Ahlul Bait ni swali la makhalifa ni 12. Wao ndio wanaoweza kujibu na kuhesabu idadi yao. Kwa hivyo Al-Imamu Zainul Abidin Ni wanne katika maimamu wa Ahlul Bait. Babu yake ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wasiyu Rasulillah wa awwalu man aslama wa amana bi risalatihi wa kana bimanzilati Haruna min Musa salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Babu yake Al-Imamu Sajjad ni Amirul Mu'minin Ali, ambaye ni wasii wa Mtume. Mtume kulikuwa na mtu akimuhusia mambo yake, mtu huyo ni Ali ibn Abi Talib. Mtume alikuwa na mtu aliyemuhusia kama kiongozi baada yake, mtu huyo ni Amirul Mu'minin Ali. Mtu wa kwanza kabisa aliyekubali risala ya Mtume na akamuamini Mtume, na daraja yake mbele za Mtume ilikuwa ni kama daraja ya Harun kwa Musa. Tofauti ya Harun na Amirul Mu'minin Ali, Haruna ni mtume, lakini Ali si mtume, kwa sababu baada ya Mtume Muhammad hakuna tena mtume mwingine. Huyo ndiyo babu yake. Bibi ya bwana huyu ni Fatimatu Zahra bintu Rasulillah wa bad'ate wa faldhatu kabide wa sayyidatu nisa'il alamin salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bibi yake ni Fatimatu Zahra. Wama adraka man hiya Fatima. Fatima, mama huyu binti ya Mtume, si binti ya Mtume tu, mwenyewe Mtume anaabir, anasema ya kwamba Fatima ni pande la nyama yangu, ni bad'atun minni, ni pande la nyama ya mwili wangu, ni ini langu, na ni bibi wa wanawake wote duniani. Baba yake bwana huyu Al-Imamu Al-Husayn, ahadu sayyidai shababi ahli al-janna, sibtu ar-rasul wa rayhanati, wa man qala fihi jadduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Husaynun minni wa ana min Husayn, wa huwa alladhi istashhada fi Karbala yawma Ashura difa'an 'anil islam wal muslimin. E wallah, baba ya Imamu Zainul Abidin ni mmoja kati ya watu Mtume aliyosema kwamba hawa ni mabwana wa vijana wa peponi, mjukuu wa Mtume, kipenzi cha Mtume, mtoto wa Mtume, ambaye Mtume amesema Husainun minni wa ana min Husain. Maneno mazito haya, Husainun minni, Husaini anatokana na mimi. Husainun minni, Husaini anatokana na mimi. Haya maneno mazuri yanaeleweka, ni mepesi, kwa sababu Husaini ni mtoto wa Fatima na Fatima ni mtoto wa Mtume. Kwa hiyo Husaini anatokana na Mtume. Lakini maneno magumu ni haya hapa, wa ana min Husain. Mtume anasema na mimi ninatokana na Husaini. Haya maneno mazito na magumu. Ya Rasulallah, vipi wewe unatokana na Husaini wakati Husaini ni mwanao mjukuu wako? Wa ana min Husain, na mimi ninatokana na Husain. Moja ya maelezo mazuri na tafsiri za kupendeza, Mtume anaposema wa ana min Husain, na mimi ninatokana na Husaini, Mtume anakusudia ya kwamba mission ya Husaini, harakati za Husaini, movement za Husaini, movement zile zote, lau Mtume angekuwa hai angefanya movement zile zile. Kwa ibara nyingine, anachokifanya Husaini ndicho ninachokifanya mimi. Husaini anachokipresenti, anachokielekeza, anachokifanya ndiyo kile kile ninachokifanya mimi. Na ndiyo maana sadaqa alqail, alislamu muhammadiyul wujud husainiyul baqa. Amesema kweli msemaji huyu anayesema kwamba Uislamu kupatikana kwake, kuwepo kwake ni Muhammadiyul wujud. Muhammad ndiyo sababu ya kuwepo Uislamu. Lau kama si Muhammad basi hakuna Uislamu. Lakini Uislamu ni Husainiyul baqa. Kubakia kwa Uislamu ni kwa sababu ya mtu anayeitwa Husain ibn Ali. Lau si Husain ibn Ali, Uislamu wa Muhammad ibn Abdullah ungesambaratika na usingekuwepo. Lau si haraka na movement ya al-Imamu al-Husaini aliyoifanya, leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ya mtume isingekuwepo. Lakini damu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala inayomliza al-Imamu al-Hujja, la andubannaka sabahan wa masaa wa la abkiyanna alayka badala ad-dumu'i dama hasratan min law'i al-musab, katika ziyaratu nahiya, nitakulilia asubuhi na jioni, nitakuomboleza asubuhi na jioni, na badala ya kutoka machozi mimi nitatoa machozi ya damu. Why? Kwa sababu movement ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam, lau si Hussein kutoka akauawa na wanawe, leo tusingekusanyika hapa kwa ajili ya salatul Jumua. Kama watu walikusanywa, fakiria yuko mtawala huyo, mtawala wa Waislamu, aliwakusanya watu siku ya Jumatano akawaswalisha swala ya Ijumaa. Umma, angalia umma daraja hiyo. Amirul Mu'minin Ali alipouawa katika mihrab, watu wa Sham wanajiuliza, wanaambiwa Ali amepigwa upanga katika mihrab, wakawa wanasema Aliyun yusalli, qutila Aliyun fil mihrab, Aliyun yusalli, Ali ameuawa katika mihrab, kwani Ali alikuwa akiswali? Sasa umma ulikuwa hivyo ndugu zangu, na wanaharakati wakubwa duniani walioleta mabadiliko waangalie walivyomsoma Hussein na walivyofaidika na Hussein. Kwa hivyo Husainu minni wa ana min Hussein, wa ana min Hussein, na mimi ninatokana na Hussein, kwa maana haya yangu yote Hussein anachokifanya basi nchangu. Wanaokusanyika wakamlilia Hussein hawamlilii Hussein. Hussein ni bora kuliko Fatima. Fatima ni bora kuliko Hussein. Ali ni bora kuliko Hussein. Amirul Mu'minin Ali ni bora kuliko Hussein. Mtume ni bora kuliko hao wote. Lakini wanapokusanyika watu wakamlilia Hussein, hawamlilii Hussein. Wanapokusanyika watu wakitoa machozi kwa kutajwa Hussein, wanamlilia Mtume, wanalilia misheni ya Mtume, wanalilia movement ya Mtume, wanalilia harakati ya Mtume. Na ndiyo maana mzungumzaji mzuri anasema Hussein hakuuawa Karbala, Hussein aliuawa siku ya Saqifa. Saqifatu Bani Saida walipokusanyika kuifuta wilaya na kuipiga vita wilaya na kuisambaratisha wilaya, pale ndipo alipouawa Hussein. Al-Imamu al-Hussein ndiyo huyu aliyepata shahada katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya dini ya Mungu, kwa ajili ya dini ya Mungu. Al-Imamu Sajjad Alayhi salam, ambaye tunakumbuka shahada yake na kifo chake, yeye amezaliwa mwaka wa 38 wa Hijiria, mwaka wa 38 wa Hijiria, na inasemekana ni kabla ya mwaka huo kwa miaka miwili au mwaka mmoja. Kwa hivyo kwa uchache Al-Imamu Sajjad siku ya Karbala alikuwa na miaka isiyopungua 23. Alikuwa na miaka isiyopungua 23, alikuwa tayari ni mtu mkubwa. Al-Imamu Sajjad, watu walioishi na yeye wote ukiwasikiliza maneno yao ni maneno ya kumsifu ya kwamba ni mtu aliyekuwa mtu mkubwa na mtu mzito. Ukiangalia maneno mazito mazito ya baadhi ya masahaba kama vile Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abdullah ibn Abbas na maulama wengine wakubwa akina Muhammad bin Muslim al-Qurashi, akina Sa'id ibn al-Musayyab, Hamad ibn Zaid na akina Yahya ibn Sa'id katika tabiina wakubwa wa Islam. Lakini muangalie Jabir bin Abdullah al-Ansari anasemaje? Anasema ma ru'iya fi auladi al-anbiya mithlu Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema hatujawahi kuona, haijawahi kuonekanwa katika watoto wa mitume mtu anayependeza aliyekamilika katika nyanja zote kama vile al-Imamu Zainul Abidin. Maneno haya anayesema sahaba wa Mtume Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir, wama adraka man huwa Jabir. Jabir katika masahaba Mwenyezi Mungu aliyowapa umri mkubwa, umri mrefu, wakamdiriki Mtume, akamdiriki al-Imamu al-Baqir, licha al-Imamu Zainul Abidin akamdiriki al-Imamu al-Baqir. Ni sahaba wa kwanza aliyemzuru al-Imam al-Hussein baada ya kufa kwake na kuzikwa katika ardhi ya Karbala. Sahaba wa kwanza. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu na taufiki ya kuzuru na kufika katika ardhi ya Karbala. Taufiki kubwa na nguvu kubwa. Mwenyezi Mungu atupe uwezo huo, twende tukapaone mahala alipolazwa mtu huyu mtakatifu mzito, panapodhihiri miujiza, panapodhihiri karamati kila siku inayokwenda kwa Mungu. Muharram mwaka huu, wakati wa Iraki Karbala wanasoma msiba wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika museum iliyopo karibu na kaburi la Imam Hussein iliyopo Karbala, umehafidhiwa mchanga uliotolewa katika kaburi la Imam Hussein. Mchanga mwingi tumewekwa kwenye kioo. Mchanga huu mwaka huu, sio mwaka jana wala mwaka juzi. Maktal, kifo cha Husaini kinamaliziwa kusomwa karibia saa 5, saa 4 na kadha, mchanga ukaanza kubadilika, ukabadilika mpaka mwisho ukawa pande la damu. Channel ya Karbala iliyopo Karbala Iraki ikatoa sura, ikabath, ikapeleka picha duniani, watu wakawa wanaona. Watu waliokuwepo Karbala mwaka huu, masiku haya, siku ya 10 ya Ashura, tukio hili wameliona kwa macho yao mawili.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jabir bin Abdullah al-Ansari alikuwa mtu wa kwanza kulizuru kaburi lile na kufika mahala pale. Ma ru'iya fi auladi al-anbiya mithlu Ali ibn al-Husayn. Lakini kubwa zaidi muangalie Jabir anavyomuita Zainul Abidin. Anasemaje? Anamuita min auladil anbiya.
Zainul Abidin ni katika watoto wa mitume, auladul anbiya. Na ndiyo maana wenyewe Ahlul Bait wakijifakharisha ya kwamba nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdi'u arrisala wa mukhtalaful malaika, sisi ndiyo watu wa nyumba ya utume. Hii nyumba ya utume ndugu zangu ina habari kubwa, maana kuna miti miwili muitambue. Kuna mti unaoitwa ashajaratul mal'unatu fil Quran, alafu kuna mti mwingine ana wa aliyun min shajaratin. Miti miwili hiyo. Mtume anasema mimi na Ali pamoja na kizazi chake, hawa wanatokana na mti mmoja. Alafu kuna mti mmoja unaitwa mti uliolaaniwa ndani ya Qur'ani. Miti miwili tofauti hiyo. Kuna mti mal'una uliolaaniwa, alafu kuna mti huu ni shajaratun nubuwa. Mti huu shajaratun nubuwa unaanzia wapi? Unaanzia Adam, unapanda, unakuja mpaka Nuh, Idris, unakwenda mpaka Musa, unakwenda mpaka Isa, unakwenda Ismail, Ishaq, Yaqub, unakuja mpaka Muhammad bin Abdullah, unakuja mpaka Ali bin Abi Talib, unakuja Hasan, Hussein, unakuja Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alafu kuna ash-shajaratul mal'una, kuna mti uliolaaniwa. Mti huo uliolaaniwa ndani ya Quran, huu ni mti wa Bani Umayya, asili chafu, asili ya unayoyaona. Kama leo mnaona ISIS, kama leo mnaona Al-Qaida, kama leo mnaona Al-Shabab wakiwakufurisha Waislamu, hapo nyuma kulikuwa na watu wakiitwa Khawarij. Walitamka wakamwambia Uthman bin Affan, khalifa watatu katika makhalifa wanne, wakamwambia wewe ni kafiri. Gurupu hili hili likamfuata Ali, likamwambia Ali, wewe vile vile nao ni kafiri. Sasa leo kuna maajabu, Al-Qaida au ISIS au Jabhatun Nasra au magurupu ya ugaidi yakisema mashia makafiri, yakisema ahlus sunna ni makafiri. La, ndio yale yale. Kwa hiyo ni miti miwili hiyo, Miti hiyo inaendelea. Sasa ole wako, wailul laka, ukamatane na mti uliolaaniwa, uache mti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mti huu wa Mtume anaosema Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ukiangalia tabia zake, akhlaqi zake, utulivu wake ni utulivu ule ule wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imamu Sajjad alikuwa na mfanyakazi wake mmoja, wakati akichukua udhu akimsaidia kumbebea maji na kummwagilia wakati fulani. Siku moja anamwagilia maji, imamu anachukua udhu, birika, unajua tena mabirika ya zamani, mabirika ya udongo haya, birika likaanguka, likamwangukia imamu, likampasua, imamu akapasuka. Mtumishi yule akaanza kutetemeka, kijakazi kile, akamsomea imam aya ya Quran, walkadhimina alghaidh, na watu wenye kuvumilia maudhi. Imamu akaelewa anakusudia nini mfanyakazi wangu. Imamu akamjibu haraka haraka, amwambia kadhamtu ghaidhi, nimejizuilia ghadhabu zangu, sitokasirikia, usio na mushkili wote. Darasa hii ni kubwa, nikitafsiri hapa mfanyakazi, jamani, huyu ni jaria, ni kijakazi kipo nyumbani, kiangalia ilmu aliyokuwa nayo, alafu tujipime sisi tunavyoishi na wafanyakazi wetu majumbani mwetu. Mfanyakazi anamwambia imamu walkadhimin alghaidh, imamu damu zinamtoka amepasuka.
Na wanaovumilia maudhi. Imamu anasemaje? Anasema kadhamtu ghaidhi, nimevumilia maudhi yangu, nimesubiri. Jari ya yule hakutosheka na hilo, akamsomea tena imamu, wala afina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Imamu akamwelewa, imamu akamwambia afallahu ank, Mungu amekusamehe. Hakutosheka mfanyakazi, akamwambia imamu, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda wenye kufanya vizuri. Imamu akamwambiaje? Idhhabi fa anti hurra, nenda wewe kuanzia leo uko huru. Jamani, hataki swala watu ya ndugu zangu. Sitaki nikuelezee Al-Imamu Sajjad alayhi salam alivyokuwa akibeba sadaka usiku, mifuko ya ngano, mifuko ya ngano kwenye bega, akibeba akiwazungukia maskini wasiokuwa na uwezo, akiingia ndani ya nyumba akiwatengenezea chakula na kuwawekea unga, ndiyo akiondoka. Tunamzungumzia Imam, khidmatun nas, kuwatumikia watu. Tukisoma habari hizi na tukipitia mambo haya, huwa nakumbuka kitu kimoja kizito sana. Nakumbuka kati ya mtu kuwa Shia na mtu kuwa muhibbu li ahli albayt. Shia, shiatuna. Jamani, hivi mnajua maana ya shiatuna? Shia wetu. Imam katika Dua un-Nudba, Imam al-Hujja anasemaje? Siku ya Kiyama, shiatuna ala manabirin min nur mubyadatan wujuhuhum hawli fil janna wa hum jirani. Hao ndio Shia. Shia siku ya Kiyama, Shia wetu tutakuwa tuko nao peponi, ni majirani zetu. Umeona washia? Naomba usome kitabu alichokiandika Sheikh Saduq rahmatullahi ta'ala alayhi, anachoelezea sifa za mashia, alafu zichukue uziweke kwako. Mtihani mkubwa Sheikh. Mwisho tutajipata kumbe sisi tunawapenda tu Ahlul Bait. Kama hii ilikuwa ndiyo ihtimam ya al-Imamu Sajjad, kuwatumikia watu wasiokuwa na uwezo, kuwapelekea chakula majumbani mwao, tuko wapi sisi na kuwatumikia hata kikombe cha uji wagonjwa waliolazwa Muhimbili? Shia. Tuko wapi sisi na wagonjwa waliotelekezwa katika mahospitali? Taban nazungumza hivi watakasirika wenyewe, zenye madaktari wasiokuwa na huruma, katika mahospitali ya madaktari wasiojua wajibu wao, wasiojua maana ya udaktari, tabib. Tuko wapi sisi kama Shia kuwaangalia wagonjwa ambao wanashindwa kupata paracetamol, wagonjwa walioko kwenye vitanda vyao siku 10 hawajakoshwa, hawajabadilishwa nguo na manesi wanawapita. Imamu Zainul Abidin anabeba mzigo wa unga, anawatembelea wasiojiweza majumbani mwao. Haya, changamoto hiyo naitoa kwa mashia, Shiatuna. Alimamu Sajjad, katika vitu vya kukumbukwa ambavyo hatosahauliwa ni msafara wake alipokwenda kuhiji wakati wa mtawala mfalme Hisham ibn Abdul Malik, akiwa ndiyo mtawala na ndiyo Amirul Mu'minin. Hisham alipofika Al-Kaaba, alipofanya tawafu, kama unavyojua msongamano wa mahujaji, Hishamu ni Amirul Mu'minin, amefanya tawafu akaizunguka Al-Kaaba mara 7, amemaliza, anataka kwenda kuibusu Hajarul Aswad. Wama adraka ma huwa Hajarul Aswad.
Mwenyezi Mungu inshallah tupe taufiki wa kuweza kuitembelea Kaaba takatifu na kulibusu Hajarul Aswad. Ilahi amin ya Rabb. Katika riwayat anayelibusu Hajarul Aswad ametoa bai'a, ametoa kiapo cha utii kumwambia Mungu sintokukosea tena milele. Katika hadithi ndefu ya Al-Imamu Sajjad anamfundisha Shibli falsafa ya hija. Kuibusu Hajarul Aswad ni kumpa bai'a Mungu, unamwambia Mungu kuanzia leo sintokukosea tena, maasi ya madogo au makubwa sitoyafanya. Jambo zito na jambo kubwa. Ala kulli hal, sitaki niingie katika habari za hija, lakini Hisham amezunguka Al-Kaaba, anataka kuibusu Hajarul Aswad, hakuna muda. Msongamano sio wa kawaida. Ni Amirul Mu'minin, kwa ibara nyingine ni mheshimiwa rais wa nchi, anataka kubusu, watu wamesongamana, hakuna nafasi. Ikabidi atengenezewe mimbar, akakaa anawaangalia watu, maybe huenda watapungua, yeye ende naye akaibusu Hajarul Aswad. Watu wamejaa, hakuna mtu ameondoka. Maulaya wa Sayyidi Zainun lilabidin Dhu Thafanat Ali ibn al-Husayn amefanya tawafu yake, amemaliza. Kwanza amekuja anang'ara, ule uso wake ukimuona unajua huyu ni mtoto wa familia takatifu. Alipomaliza, imamu anataka kwenda kuibusu Hajarul Aswad, hakuvutana na watu. Imamu alipoelekea Hajarul Aswad, maelfu ya watu wanaoling'ang'ania Hajar wakaanza kujitenga. Haiba, imamu ana haiba ya Mungu aliyompa kwa sababu ya takwa yake na waraa yake. Man khafa Allaha akhafahu Allahu kulla shay. Ukimuogopa Mungu, Mungu anafanya viumbe wote wanakuogopa na kukuheshimu. Ushamuogopa Mungu, ushamuogopa Mungu. Isome sira ya Ali alayhi salam, wakati alipokwenda Yaman, alipovuka wangwa linaloitwa Wadul Jin, uone faida ya takwa na wacha Mungu, majini yalivyomkimbia Ali, wanyama wa kutisha walivyopiga sijda mbele yake, kwa sababu ya takwa Allah, haiba anayokupa Mwenyezi, anayompa mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika karne ya 21 sitomsahau Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, wakati alipokamatwa Al-Imamu Al-Khumaini, anafukuzwa Irani, anapelekwa Uturuki. Askari wana silaha ndani ya gari, askari wanatetemeka. Khomeini hana silaha, hata kisu hana, hata kisu hana. Askari wenye silaha wanatetemeka, inabidi Khomeini yeye anafanya kazi ya kuwatuliza wao. Msiwe na shaka, mtafika salama tu. Sheikh, watu wa Mungu wana haiba anayowapa Mwenyezi Mungu. Haya, ala kulli hal, Ali ibn al-Husayn anakwenda kulibusu Hajarul Aswad, watu wanajitenga. Ali ibn al-Husayn akenda akaigusa Hajarul Aswad, akaibusu, akajipangusa, akaondoka, watu wanajitenga, karudi zake. Watu wakaanza tena kusongamana. Hishamu mfalme na mtawala akakasirika. Nani huyu? Mimi mfalme nataka kwenda kulibusu Hajar, watu hawanipi nafasi, huyu nani huyu? Na anamjua, si kwamba hamjui, anamjua nani, lakini anataka kuonyesha kwamba hana maana, yuko chini yake. Alikuwepo mshairi mmoja, kwa hivi sasa ni wanahabari, watu wa magazeti ndio walikuwa washairi kipindi hicho. Alikuwepo mtu wa magazeti mmoja anaitwa Farazdak, akamrukia akamwambia, humjui huyo eh? Hadha alladhi ta'rifu albatha'u wa ta'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim hadha an-naqiyyu at-taqiyyu at-tahiru al-alamu Idha ra'athu Quraishun qala qailuha ila makarimi hadha yantahi al-karamu. Mushtaqatun min rasulillahi nab'atuhu tabat anasiruhu wal khiyamu washiyamu. Hadha ibn Fatimata ya Zahra in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'i llahi kad khutimu. Hishamu, hivi humjui huyu? Mbona Hishamu unajidanganya? Hivi Makka, Madina, Al-Kaaba na nchi zote yuko mtu ambaye hamjui Ali ibn al-Hussein? Huyu ni mbora wa waja wa Mungu wote leo hii duniani. Hakuna kiumbe bora kama huyu. Huyu ni mtu safi, mcha Mungu, aliyetoharishwa, anayejulikana na kila mtu. Makuraishi wanapomuona huyu wanasema akhlaqi zimetoka kwa mtume, zimeishilia kwa huyu, hakuna tena kama huyu. Huyu jina lake limechukuliwa kutoka kwa mtume, asili yake ni tahara, asili yake ni safi. Huyu ni mtoto wa Fatima kama humjui. Naomba salawatu. Utume umeishilia kwa babu yake huyu. Baada ya babu yake huyu hakuna tena mtume mwingine. Farazdak akenda akisema maneno ya virozo na ya kutisha, min ma'sharin hubbuhum dinun wa bughdhuhum kufrun wa qurbuhum manja wa mu'tasamu in udda ahlu tuqa kanu a'immatahum au qila man khairul ardi qila hum. E wallah, e wallah. Wewe unasema humjui, hili halimdhuru bwana, hata kama unasema wewe haumtambui. Huyu ni katika wale watu ambao kuwapenda ndiyo dini, kuwachukia ni ukafiri. Ukiwa karibu naye utaokoka. Kama duniani kuna wacha Mungu, basi hawa ndio viongozi wa wacha Mungu. Huyu alikuwa ni Alimamu Sajjad. Alimamu Sajjad historia yake ni kubwa, ni ndefu mno, na kila nukta katika maisha yake ni darsa. Lakini napenda nikamilishe kwenye nukta mbili hizi muhimu. Nukta ya kwanza ni uchamungu aliyouonyesha Alimamu Sajjad, dua zake, maneno ya ajabu na kupita kiasi. Sheikh katika mashekhe wakubwa aliandika kitabu Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Khamsa, Sheikh Jawad Mughniya. Kuliwahi kufanyika mashindano ya maandiko mazuri ya lugha ya Kiarabu. Sheikh Jawad Mughniya akashiriki katika mashindano hayo Azhar. Alipofika yeye akapresenti dua za Al-Imamu Sajjad katika Sahifatu Sajjadiya, akawa mshindi wa kwanza. Wasomi wa Azhar wakamuita, huu utungo huu umeupata wapi? Akawaambia huu ni utungo wa Zainul Abidin Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni utungo wa dua za ajabu, hujawahi kuona. Dua za Al-Imamu Sajjad ni munajat, ni maneno unayohisi kwamba unamsemesha Mungu uliyekaa naye. Yule Mungu unamuona. Naomba msome munajati zake zilizojaa. Ni Mungu unayezungumza naye, unayemuona. Ilahi la tuadibuni biuqubatik wala tamkur bi fi hilatik min aina liya alkhair ya rab wala yujadu illa min indik la ilaha illa Allah. Mungu usinitie adabu, usiniadhibu, usinitie adabu kwa adhabu zako. Mungu usinifanyie vitimbi. Mungu, mimi nitapata wapi kheri kama kheri sitoipata kutoka kwako? Katika dua ya Abi Hamza Thamali Tunaisoma kwenye mwezi wa Ramadhani. Ad'uka sayyidi bilisanin kad akhrasahu dhanbu rabbi unajik biqalbin qad awbaqahu jurmu ad'uka ya rabbi rahiban raghiban rajiyan khaifa idha raaitu maulaya dhunubi fazi'at. La ilaha illa Allah. Mungu ninakuomba ya Rabbi kwa ulimi ambao kwa sababu ya wingi wa madhambi umekuwa hauwezi kutamka na kusema. Ya Rabbi, kila siku mimi ninasengenya, ninazungumza uongo, ninatukana, ulimi wangu hauwezi kusema. Mungu ninakuomba kwa ulimi huo. Mungu ninakuomba kwa moyo ambao umezungukwa ni maasi, hakuna maasi sijawahi kuyafanya. Mungu ninakuomba kwa moyo huo. Mungu ninakuomba ya Rabbi, huku ninaogopa, natishiwa, lakini huku nina uhakika Mungu utanipa. Ya Rabbi, kila ninapoangalia madhambi yangu niliyoyatenda kwenye maisha yangu natishika, nafadhaika, lakini idha raaitu karamaka tami'at, ninapoona ukarimu wako Mungu unavyokuwa karimu, basi ninategemea utansamehe. Ya wasi'a almaghfira ya basita alyadaini birrahma, ewe Mungu mwenye kusamehe, ewe Mungu mwenye kukunjua mikono kwa msamaha. Imamu anakwenda anamuomba Mungu mahala, anasema irham fi hadhihi dunya ghurbati, Mungu ninakuomba ya Rabbi, hapa duniani mimi ni mgeni. Wallah, kwa nini si mgeni Sheikh? Kwa nini si mgeni? Mtu ambaye hajui lini ataondoka, kwa nini si mgeni? Mtu ambaye hauna uhakika hapa ulipokaa huna yakini, sekunde chache tu tayari mambo yanaweza kumalizika, hatuko na wewe tena duniani na wala hatutokuona tena mpaka siku ya mwisho. Dakika chache tu. Mmoja katika walimu wetu wakubwa tu amewahusia wanafunzi wake, kila mwaka anasoma maulidi. Anasema mwaka huu nataka wanafunzi wangu wote waje kwenye maulidi. Anamwambia mwanafunzi wake mkubwa, anza kuwaalika wenzako ili mwakani wote waje, sitaki hata mmoja nimkose. Tena bwana, haraka uwapigie simu. Sawa Sheikh. Mwalimu anatoka, anapanda baskeli, anakwenda kijiji cha pili, kilomita 2-3, anarudi nyumbani. Anafika nyumbani na kula chakula vizuri, mkewe anamtandikia, analala, anajinyoosha. Inafika saa 5 kasoro kidogo anaamka. Wakati anaamka usingizini, anakooa, anaomba maji ya kunywa, anapewa maji, kukooa kunazidi. Ndani ya kukooa dakika 5 anakata roho, anakufa. Imamu Sajjad anasema, Mungu, mimi ni mgeni hapa duniani, huu ugeni wangu ya Rabbi naomba unihurumie. Wa inda almauti kurbati, na ile siku roho inantoka, yale matatizo yanayonikumba yale pale kwenye kifo, Mungu naomba unipunguzie ya Rabbi, unihurumie. Wa fil qabri wahdati, kaburini ya Rabbi mimi nitapelekwa peke yangu, marafiki zangu ambao niko nao watanibeba wende wakantie ndani ya kaburi waniache peke yangu. Mungu pale naomba huruma yako, sina rafiki tena, ni wewe tu. Wa fil lahdi wahshati, pale penye mwanandani panatisha, hawatoniweka tu kwenye shimo, wana sehemu ni mwanandani wananiziba pale ndani. Mungu nakuomba hapo huruma yako. Wa idha nushirtu lilhisabi baina yadayka dhulla mawqifi, siku nikifufuliwa siku ya Kiyama mimi nitakuwa dhalili. Mungu naomba unihurumie. La ilaha illa Allah. Waghfir li ma khafiya ala aladamiyina min amali, yale madhambi ambayo nikiwa chumbani peke yangu hakuna mtu ananiona, ni mimi na wewe tu ya Rabbi ndio unaniona. Nikitoka watu wote wanaona fulani safi, lakini Mungu unanijua. Mungu naomba usije ukanifedhehesha. Madhambi yale naomba Mungu unisamehe ambayo wanadamu hawayajui.
Imamu anakwenda anasema, warhamni sari'an ala alfirash tuqallibuni aidi ahibati watafaddal alayya mamdudan ala almughtasili yuqallibuni salihu jirati. E wallah, Mungu naomba unihurumie pale siku nimekufa, niko kwenye kitanda, wale marafiki zangu ndio wanaocheza na mwili wangu. Ya Rabbi, mimi niliyekuwa jabari, mimi niliyekuwa msemaji mzuri, mimi niliyekuwa mimi, hakuna kama mimi, mimi niliyekuwa nimefikia mahali nikasema ana rabbukumul a'la, leo niko kwenye kitanda cha mwakisu, mikono ya marafiki zangu ndio inanibadilisha. Si hivyo tu, mimi niliyekuwa na nguvu, mtu wa mazoezi, leo nabebwa kwenye janaenza, napelekwa. Mungu naomba huruma yako. Al-Imamu Sajjad alayhi salam hatosahaulika na wala hatutomsahau kwa yaliyomkumba na yaliyompata katika ardhi ya Karbala, pamoja na uchamungu wa Imam na takwa ya Imam na ihsan ya Imam, lakini Bani Umayya, ule mti mwingine, haukumuacha Imam Zainul Abidin. Mwisho ulimtilia sumu na Zainul Abidin akaiaga dunia kwa sumu. Katika mawaqif ambazo al-Imamu Sajjad hatosahauliwa ni mawqif na msimamo wake katika ardhi ya Karbala, hususan pale ambapo al-Imamu Sajjad yuko kwenye hema, ni mgonjwa hajiwezi. Abu Abdullah al-Hussein anakwenda kuwaaga familia yake kwenye hema. Anafika ndani ya hema, kabla ya kufika Maulati Zainab anagonga kwenye hema la Zainul Abidin, anaambia ninakuja mtoto wa kaka. Alipofika ndani anamwambia baba yako anakuja kukusalimia, kuangalia hali yako. Imam Zainul Abidin kunyanyuka hawezi. Anamwambia shangazi yake Zainab, shangazi, hebu njoo ninyanyue uniweke vizuri, niwekee mto nigamie, kwa sababu ibnu binti Rasulillahi anakuja. Maulati Zainab akaenda kumkamata, kumshika Zainul Abidin akamtegemeza. Alipomtegemeza, Alimamu al-Husaini akaja akakaa mbele yake. Alipokaa anamuuliza, mwanangu, vipi hali yako? Imamu anamwambia alhamdulillah, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Ugonjwa wako? Anamwambia niko salama, niko safi kabisa, nakwenda vizuri. Imam Zainul Abidin akaanza kumuuliza, akamwambia ehe, nipe habari za kina Muslim, nipe habari za Muslim bin Ausaja, nipe habari za fulani. Akaanza kuwataja wale maimamu masahaba wa Alimamu al-Husaini. Alimamu al-Husaini kila aliyetajiwa akawa anamwambia huyo hayupo, amekusha kufa. Akenda mpaka akamtajia Abul Fadhl al-Abbas, Ammi Abbas, vipi hali yake? Akaambiwa huyo amekusha kufa. Aliyu al-Akbar, Qasim, akamwambia wote wamekusha kufa. Mwisho imamu akawa analia, anamwambia lam yabqa fi hadhihi al-khayma, lam yabqa fi hadhihi al-khayma illa ana wa ant. Mwanangu, hapa ndani ya hema aliyebakia ni mimi tu na wewe, hakuna mtu mwingine yoyote. Imam Zainul Abidin alishindwa kuvumilia alipomsikia baba yake yupo nje anasema, hal min nasirin yansuruni, hivi kuna mtu anaweza kuisaidia familia ya mtume akatusaidia? Alimamu Sajjad alishindwa kuvumilia, akatoka ndani ya hema, kutembea hawezi, amekamata fimbo anategemea, alafu upanga anauburuza kuubeba hawezi.
Alipotoka anakwenda kwenye uwanja kumsaidia baba yake al-Imamu al-Husain. Imamu Hussein alipopiga macho akamuona mwanawe anatoka, akamwambia Zainab, ahbisi, naomba umzuie Zainul Abidin, kwa sababu kama utamuacha Zainul Abidin auawe, basi ujue naslu ali Muhammad itakatika, kizazi cha mtume kitakuwa hakipo. Alimamu Zainul Abidin ameyaona makubwa yaliyotokea, ameona mambo mazito ambayo hayavumiliki. Alimamu Sajjad ameuona mwili wa baba yake uko katika ardhi, umekanyagwa kanyagwa na farasi na kichwa chake kimekatwa. Alimamu Sajjad alipokuja kumzika baba yake, akamkamata baba yake akamzika, akamstiri yeye mwenyewe, huku akilia akisikitika kwa yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Hakuwacha imamu kulia mpaka ameingia kaburini, na akiulizwa anasema, Yaqub aliyempoteza Yusuf, Yaqubu ni mtume, Yusuf ni mtume, na Yaqub alikuwa hana uhakika ya kwamba Yusuf amekufa, lakini alilia mpaka macho yakapofuka. Imam Zainul Abidin akawa anasema, vipi mimi kwa niliyoyaona katika ardhi ya Karbala ya kuchinjwa ndugu zangu na watoto wa dada zangu na watoto wengine. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصلى على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.